Kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Kuna maneno yanafanyika pale Tanzania yenye tunaona wanaharakati wetu wameenda pale na wamezuiliwa, na cha msingi hao walikuwa wameenda ili kuweza kujua kwenda kutatua mgogoro ambao uko pale na kuleta maelewano kati ya opposition na serikali. Lakini unajua nchi ikiwa na ile udictatorship ama uongozi wa kimabavu, utakuja upate hata wananchi wa hiyo nchi hawawezi kuwa na ile uhuru wa kujiongea. So mimi ninaweza sema hivi, Mama Suluhu Hassan, hiyo mimi naona ameenda kinyume, hajafanya jambo la msingi na hajafanya jambo lililo la busara. Angeacha hawa wanaharakati waingie, na hata cha kushangaza unakuja unapata hata kuna mwanaharakati mwingine Mkenya pia amewekwa ndani, na sio vizuri, maana mimi sijaona pale ati ni vita imeenda kuletwa pale, sijaona pale sijui ati ni mgogoro, sijaona pale ati sijui nchi ianze kuteketea. Hapana, mimi naona juu ndugu yako ukiona anapigwa utaenda umsaidie. So hao wameenda kusaidia TUNDU Lisu kama ndugu yao. So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mama Suluhu Hassan, ile njia ambaye ana kitu ambaye anafanya ama ile uongozi ambaye anatumia ya kifua, mimi sioni uongozi kama inaweza msaidia mahali. Maana mimi nakumbuka na mimi nakuanga na uchungu sana, kwa sababu nikiangalia Matundu Mama Suluhu Hassan akanyima Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumpatia kura yake pale AU seat kwa sababu alifuata sijui nini yao. Hiyo kitu inafanya hata Wakenya tuwezi mfurahia, na hakuna mahali sisi tunaweza saidia huyu mama, kwa sababu already alionyesha yeye ni mtu ambaye hapendi nchi yetu, na ndio unakuja unapata Wakenya wako upande wa huyu opposition, huyu TUNDU Lisu. Kwa hivyo TUNDU Lisu ni mwana Tanzania, ni mzaliwa wa Tanzania, yeye ni begu wa Tanzania, ya Tanzania pale, amezaliwa pale, amelelewa pale, na anafaa pia apatiwe uhuru wake wa kuongea, na pia apatiwe uhuru wake wa kwenda kuhudumia wananchi wake wale ambaye wako nyuma yake. Ile kitu sisi hatutaki ni mgogoro, hatutaki ni vita, hatutaki ni watu, ni nchi kuteketea. So kwa hivyo mimi ile kitu naweza sema hivi, mimi ninaweza sema Mama Suluhu Hassan angeweza kupatia TUNDU Lisu nafasi yake pia aweze kujieleza. Unajua uongozi unatoka kwa Mungu na kwa wananchi. Kama wananchi wa Tanzania watakuwa wameruhusu ni TUNDU Lisu, mimi ni nani ama nani anaweza pinga? Kwa hivyo ile kitu sisi tunaweza sema hivi, Mama Suluhu Hassan apatie Wanatanzania uhuru wa kujizungumza, apatie opposition leader ambaye ni TUNDU Lisu pia uhuru wa kujizungumza, na nchi haitakuwa na mgogoro. Kwa hivyo mimi nasema wanaharakati wenye wametoka hapa katika taifa la Kenya kwenda pale, hao wameenda kwa kusudi la kutaka kitu inaitwa maelewano. Wameenda ili walete maelewano pale na kusikuwe na kitu inaitwa vita. Maana unajua mahali kuna vita nchi haiwezi endelea, na mahali kuna mgawanyiko nchi haiwezi kuwa na maendeleo ama haiwezi kuwa na mapatano ama amani. Sasa tukiona mgogoro kama hiyo katika taifa la Tanzania, hao wenye wametoka hapa nchi ya Kenya kwenda kutaka kujua nini inaendelea, mimi naona sioni kama kuna, ingekuwa wameenda pale wamebeba maguruneti, wamebeba bunduki, wamebeba sijui nini, wameenda kuanza ku incite watu waanze kuteketeza nchi, hiyo ingekuwa ndo kesi ingine. Lakini wale wameenda tu kama wale brotherhood, wameenda ni kama ni kusaidia ile brotherhood. So mimi upande wangu ninaona Mama Suluhu Hassan, patia Watanzania uhuru wa kujiongea. Usikuwe na ile kitu inaitwa uoga. Unajua kama umefanyia Wanatanzania kazi na wako na sifa zako za kuwafanyia kazi, bado watakurudisha mamlakani, bado watakurudisha uendelee kuwa rais wa Tanzania. Lakini kama haujawafanyia kazi, wako na haki yao pia kusema wanataka Mwingine pia wamjaribu. So mimi sikwangi mtu wa opposition, lakini mimi nakuanga nikuwe katikati, nikuwe katikati. Nikiona huku ni kuzuri nitasifu na mazuri, nikiona huku ni kubaya nitakemea na hayo mabaya. So kwa hivyo ile kitu yenye iko hapa hivi, Mama Suluhu Hassan, wewe ni rais wa Tanzania na tunakuomba kwa unyenyekevu, patia Wanatanzania uhuru wa kujiongea, patia wanaharakati wa Tanzania uhuru wa kujiongea, na hata wanaharakati wa kutoka nchi jirani pia usiwazuilie, usiwazuilie pia, wape uhuru waongee na suluhu itapatikana. Maana unajiita Suluhu Hassan, kumaanisha sasa suluhu ni suluhu, suluhu ipatikane. So kwa hivyo mimi hiyo ndio naweza sema, na tunahitaji kitu inaitwa amani, tunahitaji kitu inaitwa maelewano, tunahitaji kitu inaitwa maridhiano, tunahitaji kitu inaitwa upendo. Na sisi kama Wakenya, mimi sitaichoka hii uchungu ambaye Mama Suluhu alitufanyia haikutufurahisha, na ndio kwa maana unapata Wakenya utapata wanaenda upande wa opposition kwa sababu wanaona kweli uliwasaliti, ulitusaliti, ukafanya Raila Amolo Odinga akapoteza AU seat ati kwa sababu ya moja mbili tatu. Hiyo haikuwa inafaa hivyo, ungeweza kutumia hiyo kama vijisababu. Kama unapenda jirani yako, hata ukiona boma lake linaungua utaacha kwako uende uzime kwake. Lakini sasa wewe kwa sababu ulisaliti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ndio kwa maana unakuja unapata hata mimi siwezi kuwa upande wako Mama Suluhu, siwezi na siwezi, maana ulisaliti mtu wetu. Asante.